Naam, kijana huyo. Naam, tuchukue taarifa kubwa hapo. Wanamvinyo Tusker ambao ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka nchini walisuasua hapo jana katika mchuano wa ligi kuu ya taifa baada ya kunyukwa na nguvu mpya Talanta FC mabao 2-1.
Siogope.
Somewhere respectable. You get, if we are ahead, then we lock the game. I think that is what worked for us because they were dropping balls in the box. Then we were trying to contain them.
Kulingana na historia ya Tusker, hawajawahi kushinda game za kwanza mbili. So it's something kama imekuweko, but we'll come out very strongly. We have to come out forcefully. Yeah, because we have to realize our mistakes and things must change. They have to realize their mistakes because we cannot follow repeating same mistake every day. Even wise person must change his mind. Yeah, if you are losing the same thing every day, same play, same player, same position, and you are playing there, how do you think? Yeah, you are not ready for the match. So we'll do something better now.
Na Gor Mahia kwa upande wao wamepanda hadi nafasi ya pili kwa jumla alama 9 baada ya ushindi muhimu sana mabao 2-0 dhidi ya Kariobangi Sharks.
Namna gani hapa anafanya makosa, Confidence cheka na nyavu hapa, anafungwa goli rahisi sana kwa pesi nzuri hapa. Jones Ulimwengu anachelewa tu kuchukua maamuzi. Namna gani makosa mengine wanajitafutia, pigwa suri, cheka na nyavu. Nini hapa? Peter Lwasa anasema nyamazeni, sijafanya makosa mimi.
Tumewapa fursa tena vijana ambao tumewaleta kwa ligi. Tunatarajia mechi zijazo watafanya vyema zaidi. La maana ni timu ina wachezaji wengi wapya, ni kujaribu kuwapa nafasi kabla tupate haswa labda ile mwelekeo ambao tunataka kuelekea.
Yeah, he's only a young boy as well, and the fear is that you can burn him out. You know, we've got to balance that. You can't keep playing him. You can't expect him as a 19-year-old to play 40 games this season. It's not going to happen. So, I've got to balance that with the strikers also I've got on the bench or in the stands. So, but he's a great prospect. I think if the boy keeps going the right direction, he can be something special.
Na tuchore taswira ya matokeo hayo ya hapo jana: Tusker kushindwa na Talanta mabao 2-1, Gor Mahia kutoa ushindi mabao 2-0 dhidi ya Kariobangi Sharks. Matokeo hayo yanaashiria nini? Yanaashiria hivi, kama nimekudokezea tu kidogo, kwamba Gor Mahia wapo katika nafasi ya pili katika ligi kuu ya soka nchini kwa jumla ya alama 9. Wana rekodi nzuri sana, maanake wana rekodi asilimia, hawajapoteza, hawajatoka sare, wamecheza michuano mitatu, wametoa ushindi mara tatu. Kwa hivyo rekodi yao ni 1%. Ona, ushindi, ushindi, ushindi. Haya, ligi hii inaongozwa na Nairobi City Stars ambao wapo kidedea sawia na Gor Mahia, japo hao wamecheza mchuano mmoja zaidi ya Kogalo. Kakamega Homeboys wapo katika nafasi ya tatu sawia na Gor Mahia, wana rekodi asilimia hawajapoteza hao, hawajatoka sare, wametoa ushindi mara tatu. Wapwani hawa Bandari baada ya michuano minne wana jumla ya alama 9, lakini hao wamepoteza mchuano mmoja na kutoa ushindi mara tatu, kwa hivyo wana jumla ya alama 9. Kwa hivyo vilabu vitatu hapa vina jumla ya alama ngapi? Alama 4, jumla ya alama 9. Talanta baada ya ushindi huo muhimu 2-1 dhidi ya wanamvinyo Tusker wapo katika mabano ya timu 5 bora kwa jumla ya alama 8, lakini hao wamecheza michuano zaidi ya wengine, kwa manake ni raundi ya 4, lakini kuna baadhi ambao hawajacheza raundi 4, wamecheza michuano mitatu. Kariobangi Sharks baada ya kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Gor Mahia wapo katika nafasi ya 6, jumla ya alama 7. Huku ni fomu tu yani, manake jana walipoteza, kisha mchuano mwingine wakatoka sare, wametoa ushindi mara 2. Alafu Talanta hao jana wakashinda mchuano kabla ya jana wakashinda, alafu wako na sare 2. Ulinzi Stars wanajeshi hao msimu jana walisuasua, lakini msimu huu ni kana kwamba hawataki masihara, wapo katika nafasi ya 7, jumla ya alama 7, alama 2 tu nyuma ya Gor Mahia. Posta Rangers wapo katika nafasi ya 8, jumla ya alama 6 kutokana na michuano mingapi? Michuano minne. Tuendelee kwa haraka haraka tuangalie wengine wako wapi. Nafasi ya 9, namba 9 mgongoni Mathare United. Kumbuka kwamba Mathare United msimu jana mambo hayakuwa mazuri sana, walikuwa Macho shoka la mchujo, lakini msimu huu inaonekana dalili zote zinaonyesha kwamba timu hii inataka kusalia katika ligi na pia kutoa upinzani. Wapo katika nafasi ya 9, jumla ya alama 6. Angalia rekodi yao hii, kushinda, kushinda, wamepoteza michuano miwili tu. Wana benki KCB msimu jana walikuwa nafasi nzuri, lakini wapo katika nafasi ya 10. Batoto ba Mungu Sofapaka, mabingwa mwaka 2009 kama sijakosea, wapo katika nafasi ya 11, jumla ya alama 4 kutokana na michuano minne. Hawajafanya hapo pazuri bwana, usio. AFC Leopards katika nafasi ya 12. Tuendelee mbele kwa haraka haraka. 13 nafikiri ni Polisi, Kenya Police wanafunga pingu wapinzani. Kenya Police baada ya michuano mitatu walitoa ushindi mmoja hivi majuzi. Tutaangazia Kenya Police katika nafasi ya 13, jumla alama 3 kutokana na ushindi huo mmoja. Bidco United katika nafasi ya 14, Wazito 15, kisha Nzoia Sugar wapo katika nafasi ya 16. Walipoteza dhidi ya Polisi hivi majuzi. Tuangalie, tuendelee mbele kwa haraka haraka. Naam, Vihiga Bullets na wanamvinyo Tusker. Tusker wanafunga udhia ligi hii ya timu 18. Wamecheza michuano michache lakini ikilinganishwa na wapinzani, maana wamecheza michuano miwili na hadi sasa Robert Matano, Simba yule anatafuta ushindi wake wa kwanza. Wauliza kwa nini Tusker wamecheza michuano michache, walikuwa wanashiriki katika michuano ile ya barani. Tulikuwa tunazungumzia nafasi ya 13 na tulikuwa tunazungumzia Kenya Police. Timu ya Kenya Police ilitoa ushindi wake wa kwanza wa msimu hivi majuzi, huku wakilaza Nzoia Sugar mabao 3-1. Sasa wanasema japo hawatarajii mambo kuwa